Kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Ufaransa ambaye anajulikana kwa jina la Jean Marie Le Pen kimezua gumzo kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii muda mchache tu baada ya kutangazwa kwa kifo cha mwanasiasa huyo ambaye ni mmoja miongoni mwa waanzilishi wa chama cha mlengo wa kulia, chama ambacho kinatajwa kuwa na misimamo mikali dhidi ya wageni na kudai ya kwamba ni chama ambacho kinataka kulinda utamaduni wa Ulaya. Muda mchache tu baada ya kutangazwa kifo cha mwanasiasa huyo, kumetokea mitazamo tofauti ambapo wengine wamefikia hadi hatua ya kwenda mabarabarani na kuweza kusherehekea kifo hicho, na wengine ambao waliokuwa wakimuunga mkono wameweza kuomboleza. Taarifa hii ya kifo baada ya kutangazwa kumeonekana mitazamo tofauti, ikiwa ni pamoja na hao ambao wamesherehekea kifo cha kiongozi huyo wa kisiasa na upande mwingine kuweza kuomboleza. Upande mmoja, hao ambao wanaomboleza kifo cha Jean Marie Le Pen wanafahamisha kwamba alikuwa ni kiongozi mahiri kabisa na ambaye aliweza kuthubutu kuweza kutetea misimamo yake wazi, huku upande mwingine ukimchukulia kiongozi huyu kama mbaguzi na kiongozi ambaye hastahili kuwa kiongozi katika jamii ya Ufaransa. Na hapo hapo katika historia utakumbuka ya kwamba mwanasiasa huyu amewahi kugombea kiti cha urais nchini humo katika chaguzi tofauti ambazo ziliandaliwa nchini humo, ikiwa ni mara tano, na kila wakati matokeo ya uchaguzi pindi yanapotangazwa basi Jean Marie Le Pen huwa ameshindwa. Na mwaka 2002 aliweza kushika nafasi ya pili, kitendo ambacho kilipelekea kuliona taifa la Ufaransa kama taifa ambalo tayari limekwisha badilika, kwa kuwa watu wanaotajwa kuwa na sera za ubaguzi wanaweza kushawishi kwa kiasi kikubwa jamii ya Ufaransa. Kwa hiyo kifo chake kimezua gumzo kukumbusha kile ambacho Jean Marie Le Pen alikuwa akifanya katika uhai wake katika nyanja za siasa na katika nyanja ya jamii kwa ujumla, kwa kuwa kuna makundi ya watu katika miji tofauti nchini Ufaransa, ikiwemo katika jiji la Paris ambapo kunaonekana maandamano, aidha kile ambacho kinaweza kutajwa kama sikukuu, kwa kuwa watu hawa wanasherehekea kifo cha Jean Marie Le Pen ambao kwa mujibu wao wanadai ya kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye hastahili kuwa kiongozi nchini Ufaransa. Jean Marie Le Pen amefariki akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kusumbuliwa na maradhi, ambapo madaktari wamefahamisha kwamba ni maradhi ambayo yanatokana na umri kusonga mbele. Basi Wafaransa, kwa wale ambao wanaomuunga mkono na wale ambao walikuwa hawaungi mkono sera zake, ni jambo ambalo litawafanya wao waendelee kujadili kuhusu kile ambacho wanaona ya kwamba pindi ambapo watakaposhirikiana basi itakuwa ni kwa ajili ya maslahi ya Ufaransa. Na kiongozi huyu wa siasa, kabla ya kujiunga na siasa, Jean Marie Le Pen alikuwa mwanajeshi katika jeshi la Ufaransa na alishiriki vita katika vita vya Algeria kati ya mwaka 1956 hadi mwaka 1957. Katika vita hivyo, Jean Marie Le Pen katika uhai wake aliweza kujinasibu ya kwamba katika vita hivyo alikuwa akiwatesa wafungwa wa kivita wa Algeria katika vita hivyo, na ni moja ya sababu ambayo inapelekea wahamiaji nchini Ufaransa kuweza kumpinga kwa kiasi kikubwa kiongozi huyo wa kisiasa kwa kufahamisha ya kwamba alikuwa ni kiongozi mwenye chuki dhidi ya wageni kutokana na kile ambacho alichofanya nchini Algeria wakati wa vita vya Algeria ambavyo ni vita vya kihistoria kati ya Ufaransa na Algeria. Na vile vile unaweza kuzingatia kwamba jamii ya Waalgeria ambao wanaopatikana nchini Ufaransa wapo kwa kiasi kikubwa kutokana na ukaribu uliokuwepo, aidha ukaribu ambao upo wa kisiasa kati ya Ufaransa na Algeria. Kwa wale ambao wanaunga mkono sera za Jean Marie Le Pen, aidha wale ambao wanaunga mkono sera za vyama vya mlengo wa kushoto barani Ulaya, wanafahamisha kwamba Jean Marie Le Pen alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa akisimamia misimamo yake, aidha alikuwa akitetea misimamo yake bila ya hofu yoyote. Alikuwa ni mtu muwazi kutokana na kile ambacho alikuwa akifikiria na kuweza kufikia kukitamka, kuliko viongozi wengine ambao wanaona ni bora waweze kumezea kile ambacho wanachofikiria, huku wakiendelea kuwa na unafiki kwa kuogopa kile ambacho tayari kimekwisha athiri jamii.
katika mataifa ya Ulaya kwa ujumla. Kutokana na misimamo yake hii ambayo ni sera za vyama tofauti vya mlengo wa kulia barani Ulaya, Jean Marie Le Pen aliwahi kuhukumiwa mara nyingi tu katika uhai wake kutokana na misimamo yake hiyo. Mnamo mwaka 1990 kwa mara ya kwanza Jean Marie Le Pen alihukumiwa kwa kile ambacho kilitajwa kwamba ni kupuuza mauaji na mateso ambayo walitendewa Wayahudi katika historia barani Ulaya na kuhukumiwa ya kwamba anatakiwa kutoa kiwango cha euro takriban 250,000 kwa sasa, kama utalinganisha kiwango cha pesa ambacho alichotoa mwaka huu 1990 na mwaka huu 2025, kwa kuwa kipindi hicho Ufaransa ilikuwa haijatumia euro bali ilikuwa ikitumia franc ambayo ilikuwa ni sarafu ya Ufaransa kipindi hicho. Kwa hiyo kitendo chake cha kuweza kupuuza mauaji na mateso dhidi ya Wayahudi ni kitendo ambacho kilipelekea yeye kufikishwa mahakamani na kuweza kuhukumiwa kulipa faini kiwango hicho cha pesa. Vilevile mnamo mwaka 2005 alihukumiwa kutoa faini ya euro 10,000 baada ya kukutwa na hatia ya kile ambacho kilitajwa kuwa ni kuchochea chuki na ubaguzi dhidi ya Waislamu nchini Ufaransa. Hivyo basi baada ya kukutwa na hatia alihukumiwa kutoa faini ya euro 10,000. Na vile vile mnamo mwaka 2013 alihukumiwa pia baada ya kuwataja jamii ya Rom, kuwatolea maneno makali. Jamii ya Rom ni jamii ambayo inapatikana katika mataifa tofauti barani Ulaya na hususan katika mataifa ya mashariki barani Ulaya. Jamii hiyo ambao raia wake wanapatikana katika mataifa tofauti barani Ulaya na ni raia ambao wanahusishwa na matendo tofauti yasiyoridhisha katika jamii kama vile kujiuza, wizi na vitu vingine. Hivyo basi kiongozi huyo aliweza kutoa maneno makali ambayo yalitajwa na sheria ya kwamba ni kinyume na haki za binadamu. Hivyo basi kiongozi huyo alitakiwa kutoa faini. Na mnamo mwaka 2019 pia aliweza kuhukumiwa kwa kutoa maneno makali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja, maneno ambayo yalipelekea kufahamisha kwamba ni kutokana na umri kuweza kusonga kwa kiasi kikubwa, ndio maana ameweza kutoa misimamo kama hiyo. Kwa hiyo wale ambao wamesherehekea kifo cha Jean Marie Le Pen katika miji tofauti nchini Ufaransa ni watu ambao wametajwa kuwa hawana utu na kutojali majonzi ya wanafamilia wa Jean Marie Le Pen. Hivyo basi sio kitendo cha kibinadamu na kuweza kukemewa kwa kiasi kikubwa. Na upande wa siasa na viongozi wengine tofauti ambao wana mitazamo tofauti na mitazamo ya Jean Marie Le Pen wamefahamisha kwamba kifo cha Jean Marie Le Pen na majonzi ambayo wanayo wanafamilia hayawezi kufuta uovu ambao ulitendwa na kiongozi huyo. Kauli hiyo imepelekea pia kuzidi kuleta mjadala mkubwa katika jukwaa la siasa nchini Ufaransa, katika kipindi ambacho familia na chama cha Jean Marie Le Pen ipo katika kipindi kigumu kwa kupotelewa na mpendwa wao. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu kifo cha kiongozi huyu wa kisiasa na mitazamo tofauti ambayo imeshuhudiwa huku na kule nchini Ufaransa na katika mitandao ya kijamii? Unaweza kutuachia ujumbe wako.